Yanayokuzidi. Usiogope kuweka malengo yanayokuzidi. Watu wengi ni waoga, anaweka vitu vidogo vidogo. Unaweza ukajikuta mtu labda anafika mahali anaenda kufungua kiwanda, anaenda tengeneze chaki, lakini unakuta anasema mimi nataka nikatengeneze chaki boksi 2 au 10 tu, nikitengeneza boksi 2 zinatosha. Hapana, wewe sema nataka kutengeneze niwe na kiwanda cha kutoa maelfu ya maboksi. Ukifanya hivyo tayari ni moja ya njia ya kufanikiwa. Huwezi kuwa tajiri ukiepuka haya ninayozungumza. Kwa na mimi naweka kama sehemu ya msingi, kwa sababu tunaanza, ni lazima haya uyapitie, na ndio maana nimeanza vitu mbalimbali. Lakini pia jambo lingine au kanuni nyingine, fanya utafiti wa kina na utekelezaji wa kina. Fanya utafiti wa kina na utekelezaji wa kina. Watu wengi hawana utafiti, na ndio maana hata sasa hivi tumetangaza semina sana, watu wamesikia, lakini hata hapa ninafundisha watu hawasikii. Watakuwa wanaona tunaruka na ndege, tunawatemea tunachotaka sisi. Kwa sababu gani? Hawataki kusikia. Kwa sababu gani? Unapokuwa unajua watu hawaelewi, hautapata kitu ambacho hujawahi kukisikia kwenye ulimwengu, na hakuna jambo jipya. Unapokuja kusikiliza ujasiriamali huu, unakuja kujifunza mambo mapya ili upate mambo mapya. Sasa unaposema hayanihusu, maana yake unasema mimi nitaendelea kuwa hivyo hivyo kama nilivyo muda wote. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe umefanya utafiti wa kina na utekelezaji wa kina. Jambo lingine, fanya bila kujali. Ufanye bila kujali. Watu wanapenda kujali sana na mara nyingi wanapata matatizo. Kama unataka kufanikiwa, fanya bila kujali. Wewe unajali mpaka unataka ulipwe ndio ufanye, mpaka unataka uone mazingira mazuri ndio ufanye. Usitegemee kuwa tajiri mpaka uone mazingira yanakuhamasisha kufanya jambo ndio ufanye, mpaka uone kila kitu kimekaa sawa ndio ufanye. Utakuwa maskini. Kama unataka kuwa tajiri, lazima ufanye bila kujali. Kwamba mimi natengeneza kwa sababu nimeshafanya utafiti, itakavyokuwa ndio hivyo. Leo nafanya hivi. Nataka nikwambie, ukitaka kufanya kwa kujali sana, utakuwa masikini sana.